Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Muhula wa 8 wa mafunzo ya muziki wa Kiadventista kuanza Tasuba. Kihonda wajiandaa kwa mkutano wa Net Event 2023. Na katika habari za kimataifa, vijana na wakufunzi kutoka nchi 20 za Ulaya wakutana kupata mafunzo. Katika habari za muziki na maburudisho, kundi la Sacred latoa wimbo wao wa kwanza wa Santuri Sauti. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Muhula wa 8 wa kozi za muziki wa Kiadventista unatarajiwa kuanza hivi karibuni katika Chuo cha Muziki na Sanaa Tasuba. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara ya muziki Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Dizombe amesema katika awamu zote hizo wameshahitimisha zaidi ya wanafunzi 200. Tupate taarifa zaidi.
Tulianza mafunzo haya mwaka 2018 na mpaka kufika leo zimeshapita awamu kadha wa kadha ambazo ukizihesabu utakuta za kutosha tu. Tumeshahitimisha wanafunzi wasiopungua 216 mpaka sasa, na tunawatia moyo kwamba leteni vijana wenu katika makanisa yenu, katika conference zenu, wazazi, ili tuweze kujifunza namna ya kumwimbia Mungu katika uzuri na ubora zaidi. Swali moja linaweza kuulizwa tangu miaka hiyo tumeanza 2018 mpaka sasa, je, kuna mabadiliko yoyote? Jibu ni ndio, tena ndio ya herufi kubwa kabisa. Tumeshaanza kuona mabadiliko makubwa kwa sababu katika makanisa waimbaji wanaanza kurudi katika mapito ya zamani ya Biblia na roho ya unabii. Makanisa mengi yanatoa ushuhuda ya kwamba kwa kweli Mungu atusamehe, tulikuwa tunaenda vichakani. Na tumeona hata waimbishaji wengi, walimu wengi wa kwaya, kwaya nyingi ambazo zilikuwa zikiimba kwa sifa za kusikika duniani, wamerudi na kusema kwamba Mungu atusamehe. Tulidhani kwamba tulikuwa tunafanya vizuri, kumbe tulikuwa tunakwenda vichakani. Na nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote ambao mnanisikiliza na kunitazama wakati huu kufika katika kipindi hicho katika chuo hicho cha Tasuba kuanza muhula wa kozi ya muziki hapo tarehe 14 mwezi wa 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 9 katika chuo cha sanaa na utamaduni cha taifa kilichopo Bagamoyo kinachoitwa Tasuba.
Na tunachokifanya ni kufundisha falsafa ya muziki, falsafa ya Kristo, na ni falsafa ya Waadventisti wa Sabato. Kama Wakristo tunapaswa kufanya nini katika kuimba? Kama unavyosikia tu neno lenyewe la falsafa, ni neno ambalo limetoholewa katika neno la philosophy, hekima, kupenda hekima. Kama kanisa limetafuta hekima ya kuimba, ni namna gani kanisa limetafuta hekima kuimba kutumia miongozo yetu, yani Biblia, neno la Mungu, kupitia vitabu vya roho ya unabii, kupitia miongozo yetu ya kanisa, kanuni ya kanisa inashauri nini, namna gani tunaweza tukaimba.
Vya programu hizi za Waadventista Sabato katika chuo hiki cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Nimekuwa na uzoefu mkubwa wa kuona ya kwamba kuna watu wamekuja hapa wengi wakiwa hawajui chochote kabisa kuhusiana na mziki, na hususan katika swala zima ambalo nahusika nalo la uchezaji wa vyombo. Watu wamekuja hapa wakiwa hawajui kabisa msingi kuhusiana na chombo kinachoitwa piano, gitaa na kadhalika. Na Katika awamu tatu ambazo mtu anatakiwa aje hapa TASUBA, wengi wametoka wakiwa na uelewa mkubwa sana juu ya swala la muziki katika swala zima la uchezaji wa vyombo. Na kwa kweli kwa mtu ambaye hajaja TASUBA hawezi kuelewa kanuni za kimuziki kuhusiana na uchezaji wa vyombo, kwa maana ya kusoma mziki huku unapiga, lakini pia kucheza mziki pasipo kutarajia kusoma shiti yoyote. Wito wangu ni kwamba muziki ni taaluma. Ninawakaribisha watu waje TASUBA kwa ajili ya kujifunza muziki.
Kozi hizi za mziki wa Kiadventista zimekuwa na manufaa makubwa kwa wadau mbalimbali wa mziki, kwani katika makanisa waimbaji wanarejea katika uimbaji wa Biblia na roho ya unabii. Nikiripotia MBIU ya Kusini, mimi ni Esther Nkoko.
Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na MBIU ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Baada ya mkutano wa ATAPE Karatu Net Event kumalizika, hatimaye mkutano huo utaendeshwa tena mwezi wa pili mwaka 2023 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kihonda mkoani Morogoro, ambapo wito umetolewa kwa waumini kujitokeza kwa wingi katika kufanikisha mkutano huo. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George kwa taarifa zaidi.
Tuko hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Kihonda kwa kusudi kubwa moja. Kama ambavyo watu wengi wanavyofahamu ni kwamba mkutano wa ATAPE Karatu Net Event umeshakamilika, na siku ya kuhitimisha mkutano ule ilitangazwa rasmi kwamba mwaka ujao ATAPE watadhamini mkutano mwingine kama ule ambao utafanyikia mkoani Morogoro katika jimbo la ECT Mashariki Kati mwa Tanzania, na ambalo liko ndani ya jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Sasa mwenyeji wa mkutano huo ni kanisa la Waadventista Sabato Kihonda katika mkoa huu wa Morogoro ndani ya manispaa ya Morogoro. Kwa hivyo sisi shirika la vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato tumekuja hapa leo hii kwa kusudi moja, kuonana na viongozi wa kanisa na kuhabarishana yale yaliyo ya msingi, zikiwa ni hatua za awali kabisa za maandalizi ya mkutano huo. Pia tuko hapa ili kuongea na kanisa nao waweze kufahamu nini wajibu wao tunapoelekea katika mkutano huo na baadaye wakati wa mkutano wenyewe. Tunafanya hivi kwa sababu Waswahili wanasema maandalizi ya mapema ndiyo siri ya mafanikio katika jambo lolote. Kwa hiyo hatukuona haja ya kukaa na kupumzika Dar es Salaam tukingoja, kwa sababu labda inadhaniwa kwamba mkutano uko mbali. Tukaona kwa haraka tuje tuongee nao, wafahamu wanachopaswa kufanya, nasi pia tufahamu tunachopaswa kufanya, kwa sababu hapa Kihonda sio sawa na Karatu. Ili baada ya hapo basi kila mmoja aendelee kujiandaa, tukutane mwakani kwa ajili ya mkutano tukimsifu na kumtukuza Mungu.
Awali ya yote namshukuru Mungu kwa ajili ya sabato ya leo, sabato ambayo ni ya pekee kwa ajili ya Kihonda Big Day. Sabato hii ni maandalizi ya mahubiri ya Kihonda ATAPE Net Event. Ni mwaka huu wa 2023 tutakuwa na mahubiri ambayo yatarushwa kutokea hapa Kihonda. Ni mahubiri ambayo mtaa wa Kihonda uliomba kwa ATAPE Taifa kwamba wanatamani mwaka ujao wa 23 mahubiri yafanyike hapa. Na tulipokaa kikao cha kamati ya utendaji ya taifa tukakubaliana kwamba basi mahubiri hayo yatafanyika na tukawapitisha Kihonda. Tunashukuru kwamba Kihonda wanaendelea kujiandaa vizuri kwa ajili ya mahubiri, na ni matumaini yetu kwamba yataleta watu wengi sana kwa Yesu. Kinachoonekana ni kwamba watu wako tayari, na tunaomba watu wote itakapofika muda huo wafungue vituo vingi sana. ATAPE tuna mipango mingi sana ya uinjilisti. Baada ya Kihonda Net Event tulishapitisha kwenye vikao vyetu ya kwamba itakuwa kila mwaka tunafanya mahubiri angalau hubiri moja la Net Event.
Na utaratibu wetu ni kwamba sisi tunalipia airtime pamoja na production cost. Wenyeji wanagharimia gharama zingine za uendeshaji za pale local.
Kwanza tumeshukuru kwa sababu na sisi Kihonda tutaonekana, na pia itakuwa ni opportunity kwa kwaya zingine kuonekana. Maana net event tumezoea kuwa labda kwenye makanisa tuseme ni makubwa ambayo labda yalikuwa yana muonekano fulani, lakini kumbe ilikuwa sio hivyo. Tumefurahi na tunashukuru sana na tunamshukuru Mungu kwa mikakati hii. Tunamuomba Mungu aiendeleze ili mipango ya net event mwakani Kihonda ifanikishe.
Na namshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu wana Kihonda kiukweli tulikuwa tunatamani sana jambo kama hili litokee katika mtaa huu wa Kihonda, na hatimaye Mungu kasikia maombi yetu, katujibu na jambo hili limetufikia. Ninachoomba ni kuwashawishi na kuwashauri, kuwakaribisha watu mbalimbali walioko sehemu mbalimbali kuja kushiriki pamoja na sisi, maana naamini kwa yote atakayekosa atakuwa amekosa furaha kubwa sana, kwa sababu hii ni mojawapo ya mfano wa furaha iliyoko juu mbinguni. Nawakaribisha nyote, msipange kukosa.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Iringa ambapo mwenyekiti wa jimbo la Kati mwa Tanzania Mchungaji Toto Kusaga ameongoza huduma ya kuweka jiwe la msingi nyumba ya mchungaji katika mtaa wa Magunguli mkoani humo. Tunaungana na Gimu Galafoni kwa taarifa zaidi.
Niwashukuruni sana waumini wa Magunguli kwa ukomavu wenu, na ninaamini kwamba tunapoweka jiwe la msingi leo, baada ya muda mfupi ujao hii nyumba itakuwa imekamilika. Na ikishakamilika mtakuwa na nguvu za kusema kwamba sasa tunataka mchungaji.
Mchungaji wa mtaa Elias Mshahara akafafanua hatua za ujenzi wa nyumba hiyo.
Sasa tuko katika level ya lenta na tunatamani mwaka huu tuwe tumefunika na bati na baadhi ya vitu viwe vimeshakamilika ili mnamo mwaka unaokuja mchungaji awe anawasili ama anaingia katika nyumba hii. Mpaka sasa ni milioni 6,500,000, ijapokuwa ujenzi huu una gharama ya shilingi milioni 25 ambazo tunategemea kwamba tufanye ukamilishaji wa nyumba hii.
Mimi ni mshiriki wa kanisa la Magunguli. Natoa sifa na shukrani kwa kiongozi, mwenyekiti wa field yetu. Asante kwa huduma yote iliyokwenda kufanyika.
Ndio nimeshiriki pamoja na mchungaji pamoja na washiriki wote kuhakikisha nyumba ya mchungaji inajengwa. Pengine changamoto ambazo zipo ni kwamba hali halisi ya uchumi kwa washiriki ni ngumu, lakini kwa nguvu zao wameamua kujitoa. Kuanzia uwanja huu ni washiriki wamejitoa, tofali hizi ni washiriki wamejitoa.
Bibidula nanyi mmefanya jambo la heshima mbele zake Mungu, mmeijenga nyumba bora iliyo ya thamani, mmeikamilisha leo inawekwa mbele zake Mungu.
Kutoka mkoani Iringa ni Mifusini Gimgalafoni, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Gim Galafoni kwa habari hiyo. Na hivi sasa tunarejea kwake Baraka George aliyetuandalia makala kuhusu mikutano ya makambi inayoendelea mahali na mahali na namna ambavyo inaendelea kuwa ya baraka kwa waumini wa kanisa.
Karibu katika makala maalumu inayoangazia sikukuu za vibanda au makambi kama ilivyozoeleka. Leo tutatazama baadhi ya maeneo ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, namna ambavyo waumini wameshiriki makambi haya ya mwaka 2022 yenye moto unaosema nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Tuanzie hapa Mazimbu. Je, wanatambua nini maana ya makambi ama sikukuu za vibanda?
Makambi Ni sherehe ambazo zinaagizwa katika Biblia. Unaposoma kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura 23 kuanzia mstari wa 33 na kuendelea hapo, Mungu anaagiza wana wa Israeli wakae katika vibanda ili kukumbuka miaka 40 walivyokaa katika vibanda kule jangwani, na baadaye Mungu akawastarehesha katika nchi ya Kanaani. Sasa Mungu anawaagiza wakae katika vibanda ili kukumbuka kile ambacho amewafanyia katika miaka 40 alipokuwa akiwalisha na kuwatunza wakiwa salama kabisa katika jangwa lile, na baadaye wakastareheshwa katika nchi ya Kanaani. Sasa makanisa ya Waadventista wa Sabato pia yameendelea kusherehekea sherehe hizi za vibanda, ambapo tunakuja kujifunza neno la Mungu. Na katika mwaka huu kanisa letu tumekuwa tukifundisha na kusisitiza sana kuwaleta watu wengine, yani kufanya kazi ya Injili, kufanya utume wa kuwaleta watu wengine kwa Yesu kwa nguvu za Mungu.
Makambi huwa na mvuto wa kipekee kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kila mmoja hutamani tu kushiriki.
Mimi na mama tumepatiwa nafasi kwa neema ya Mungu, tumekuja makambi tangu jana na leo. Lakini kwa ujumla ni kwamba ugonjwa wetu sio kwamba tunalala kitandani, ila tunaweza kuketi mahali kama sasa hivi tunaketi, tunasikiliza na tunashukuru kwamba kambi la mwaka huu Mungu ametubariki, maana makambi mengine hatukupata nafasi hiyo. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mungu kwamba mimi na mama tumepata nafasi, na kwa kweli nafasi hii tunaitumia kwa kusikiliza. Hata kama kumbukumbu imekuwa ndogo, lakini yale tuliyopokea tunaweza kuishi kwa neema ya Mungu.
Yapo mengi ya kujifunza, yapo mengi ya kutiwa moyo, yapo mengi ya kufarijiwa katika makambi.
Kazi yako ni kumwambia Mungu shida yako. Kazi yako ni kumpa Mungu matatizo yako. Anajua mitaa unayoishi, anajua biashara yako ulivyotaabishwa, anajua changamoto ulizopitia, anajua kila kunapokucha wachawi wanavyokuangia, anaelewa. Hata wabaya wako anawajua. Usishughulike nao, shughulika na maombi ili Mungu ashughulike nao.
Wachungaji ambao wamekuja, Mungu amewaleta kwa wakati wake. Kwa sababu mmoja hapo ninaona anahubiri habari ya Roho Mtakatifu. Kwa kweli nimefurahi. Lakini ni kwamba katika makambi haya jambo la ajabu, mchungaji wa kanisa hili, mchungaji Makore pamoja na timu yake, ninaposema timu yake ni wazee wa kanisa pamoja na wengine. Kwa kweli kambi la mwaka huu mandhari yake inaonekana vizuri tena ni kwa heshima. Na katika maisha yangu hapa katika makambi haya au makambi iliyoingia huko tangu zamani, sijaona makambi yaliyopambwa kama makambi ya leo. Mungu ashukuriwe sana. Ingawaje sikuatendi makambi yote ya miaka yote, lakini kambi la leo ni tofauti. Lakini utofauti wake unakujaje? Ni wale wachungaji ambao Mungu ametupatia, ambao wanatuhubiri neno la Mungu. Wachungaji wote, hakuna aliyezidi wala hakuna aliyepungua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Maneno ambayo wanatuambia ni maneno ya wokovu na ni maneno ya kujiandaa sisi kwa ajili ya ufalme wa Mungu ambao unakuja karibuni sana.
Makanisa yetu bado yanazidi kuhimizwa kufanya kazi kwa bidii, kwani muda ungali bado ni mdogo sana.
Makanisa yote tumeingia maradhi, hatujatumika sawasawa na ile nguvu tuliyo nayo. Roho Mtakatifu bado yuko hapa duniani kutusaidia, kututuma, kutuwezesha kila mmoja aweze kupigana ili kuendeleza wito wa Injili kwenda kwa nguvu za Mungu. Hatujafanya hata robo. Washiriki wote tumerelaksi kwenye viti vyetu, na bado kazi ya Mungu inachelewa, na Kristo hata kuja mpaka tutumike.
Watoto nao wanamtukuza Mungu kupitia mafundisho mbalimbali wanayoyapata katika siku hizi ambazo shule nazo zimefungwa.
Kwa majina naitwa Geoffrey Dominiki, natokea kanisa la Chamwino. Nimekuja hapa Mazimbu kwenye makambi ya watoto. Tumejifunza vitu vingi ambavyo tumejifunza afya, tumejifunza Bible game, masomo na kugawanyika. Tulijifunza kwenye darasa la miaka 10 hadi 12, tulijifunza ukombozi.
Nimealikwa katika makambi ya mtaa wa Mazimbu kuhudumu kama mwalimu wa watoto, na kwa ukweli nimefurahi na nimeshukuru sana kuhudhuria makambi haya. Jambo la kwanza ambalo nimeshukuru ni namna ambavyo walimu wa ndani wamekuwa organized na kuandaa madarasa ya watoto, hususani material na ratiba, na pia hata kuandaa watoto kujua kwamba makambi yanaanza. Lakini pia nimejifunza kitu kwa watoto. Watoto ni wasikivu, lakini pia watoto wanaonyesha ushirikiano kwenye programu mbalimbali, pale panapokuwa na michezo, panapokuwa ni muda wa kujifunza madarasani. Lakini pia kitu cha muhimu sana ambacho kimenifanya nifurahi kambi hili, watoto wanaenda na wanafuata ratiba inavyosema na kufanya yale yote wanayoelekezwa na walimu.
Utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia.
Tutazame kwa uchache makambi ya mtaa wa Kihonda ambapo mchungaji Baraka Butoke amehudumu kama mnenaji mkuu na msisitizo mkubwa ni nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Zipo nyakati utaumizwa, zipo nyakati utatengwa, zipo nyakati utasalitiwa, zipo nyakati utatendwa ubaya, lakini kumbuka neno hili, yuko Mungu asiyekuacha kamwe.
Kwa kweli katika makambi ya mwaka huu tunamshukuru Mungu sana kwa wahudumu ambao tumewapata. Kwa mfano Pastor Baraka Butoke kwa kweli amekuwa akitoa mahubiri mazito ambayo kwa ukweli yanatugusa mioyo ya watu sana, na tunabarikiwa kwa ujumla. Kwa kweli kambi hili sio la kukosa.
Kwa hiyo tunaongelea washiriki kuomba na kufanya ujazo wa Roho Mtakatifu kuwa kipaumbele cha kwanza katika maisha yao na katika maombi yao. Kambi lina mwitikio mzuri, kuanzia asubuhi mpaka jioni watu wanakuwepo hapa. Kambi hili lina makanisa ya zaidi ya 10 na watu wanakuja kusikiliza neno la Mungu.
Haya ambayo tunajifunza katika makambi haya, tuombe Mungu na Roho Mtakatifu atusaidie kuyaishi, isiwe ni kama desturi au kama mazoea ya kuja tu kujifunza na kusema kwenye makambi tunaenda kama mazoea. Hebu tubadilike. Kila kambi linapokuja, mtu anapoondoka kwenye makambi aseme hakika kuna kitu ambacho amekipata na kiweze kubadilisha maisha yake.
Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wameendelea kuhimizwa kuhudhuria katika sikukuu hizi za vibanda pindi zinapowasili katika muda wake. Ni hayo tu niliyokuandalia katika makala hii maalum ambayo inaangazia sikukuu hizi za vibanda mwaka 2022 yenye moto unaosema nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Asante kwa kuwa nami, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa makala hiyo, na hivi sasa tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo uzinduzi wa programu maalum ya wainjilisti wa vitabu wanafunzi wakati wa likizo imeendelea jimboni humo, na hivyo basi tunaungana na Liza Longida kwa habari zaidi.
Kiona kijana upo ndani ya kanisa, lakini hata wito huu mtakatifu unatolewa, unaona kama huhusiki husiki hivi. Kwa lugha nyingine unaona wewe sio mhusika. Huenda kuna tatizo, nia hii haijazaliwa ndani yako. Acha nikwambie, ikizaliwa hapa Mbeya, ikazaliwa nia hiyo ya dhati, kanisa la Mungu hapa Mbeya litaangaza jiji lote kwa nguvu na kwa nguvu, na kila mahali watasikia ya kwamba Yesu Kristo anarejea.
Tumekuwa hapa katika kanisa letu la hapa Mbeya mjini na tumekuwa na programu nzuri sana. Kama ambavyo tumepata habari tu, katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tuna wainjilisti wa vitabu vijana wanafunzi kutoka katika vyuo vyetu vya kanisa na vyuo vya public na vyuo vyote wamejiunga katika kufanya kazi hii. Ninayo furaha kusema ya kwamba hata hapa Mbeya tumefurahi Maana leo hii tumezindua na vijana wapatao 8 ambao tayari wameingia kwenye kambi, na tunategemea vijana wengine kuendelea kuja kwa muda huu. Huenda tukawa na vijana zaidi ya 30 watakaoshiriki katika programu hii hapa katika jiji la Mbeya. Wako vijana zaidi ya 200 ambao wamejiandikisha katika programu hii, na sasa hivi ninavyozungumza vijana zaidi ya 100 wapo katika makambi yetu kwa ajili ya programu hii. Kwa hiyo hii ni programu ambayo imelenga sana kulibariki kanisa, hasa katika kupeleka machapisho mengi sana katika kanisa yanayowaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini yanayowaelekeza mtindo bora wa maisha ya kiafya na mahusiano katika familia.
Aidha, Mchungaji Jericho Kasiba ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma na shule ya Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini amezungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa uchapishaji jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Joshua Mdeka. Amesema ni nafasi hii kufanya kazi ya Mungu kwa kuongoa roho na kujiongezea kipato.
Programu hii sio ya wanafunzi tu, ni programu ya kanisa. Kwa hiyo tunaomba tuwasapoti kuwasaidia namna ya kuwapata watu, lakini wanapokuja makanisani mwetu tuwasaidie waweze kuwa na nafasi ya kuonesha machapisho yetu, lakini pia tuwasapoti katika kununua vitabu. Tusiwaache, hii ni kazi yetu wote. Washiriki tunaweza kujitolea kununua vitabu alafu wao wakaenda kugawa vikafika sehemu mbalimbali mahali ambapo hatuwezi kufika. Kwa hiyo ninashukuru sana kanisa kwa mpango huu maalum ambao unawaleta wanafunzi wetu katika shughuli maalum wakati wa likizo kuliko kubaki mitaani wanazurura zurura tu. Na wazazi ambao tuna vijana wetu wanaosoma vyuo, basi tuwashauri na tuwaruhusu vijana wetu kujiunga na programu hii.
Naye Mchungaji Ali Musa wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini, mtaa wa Mbeya mjini, pamoja na Mchungaji Fedi Mlajile ambaye ni mkurugenzi msaidizi katika idara ya uchapishaji, amezungumza namna walivyopokea ugeni huo na kazi ya utume ndani ya kanisa la Mungu kusonga mbele.
Na itakuwa na mbaraka mkubwa sana wa washiriki na wale ambao wataendelea au watakaofikiwa na matangazo haya. Utakapowaona hawa ndugu, basi wapokee, maana itakuwa ni mbaraka sana kwako. Ambalo tunaweza tukasema mwisho mwa kazi hii tutaona matokeo makubwa ambayo kazi hii inaunga kazi ya utume ya kanisa ya ujumbe wa malaika watatu kuwafikia watu mahali popote walipo kama lilivyo agizo la Yesu.
Kwa sababu wamefika na kupata eneo ambalo wamekambika na watakuwa kwa miezi mitatu ndani ya Southern Highlands Conference. Eneo lao liko jirani sana na mtaa huu wa Mbeya na kanisa la Mbeya mjini, maeneo ya Majengo. Na kwa sababu hiyo basi mchungaji akaona vyema afike eneo hili pamoja na idadi ya vijana ambao tayari walijitoa, wengine leo wameongezeka. Tunatarajia kuwa na idadi kubwa ambayo itaendelea kumtukuza Mungu kipindi hiki cha likizo.
Wainjilisti waliopo vyuoni hawakusita kuzungumza namna kazi ya Mungu itakavyofanyika na kuleta matokeo chanya katika kipindi hiki cha likizo.
Katika mkoa wetu wa Mbeya, nasi pia tumeweza kuungana vijana ambao wameweza kujitokeza kuweza kuifanya kazi hii. Na katika kazi hii tunatazamia kwamba tutaweza kufanya kazi hii kwa mibaraka mingi ambayo Mungu ataweza kutuongoza kuweza kuifanya kwa watu wote. Ni kwa njia ya machapisho ya vitabu ambayo kwa kweli atagusa maisha ya watu, na kama tunavyoshuhudia kwamba wengi wameokolewa kwa kupitia vitabu hivi katika miaka karibuni ambayo imekwisha kupita, na mwaka huu tumetazamia ya kwamba pia wengi wataweza kubarikiwa kwa kupitia machapisho haya. Na nipende tu kukushauri ndugu yangu mpendwa ambaye uko unanisikiliza mahali hapa na ukiwa unaangalia popote pale, ya kwamba vitabu hivi vimegusa maisha ya watu wengi. Ikiwa utapendezwa na wewe uweze kuchangia, uweze kushiriki katika mpango huu wa wokovu kwa njia ya vitabu, basi itakuwa ni jambo la kupendeza na utagusa maisha ya watu wengi.
Uzinduzi huu umeleta sura mpya kwa wainjilisti wa vitabu wapatao 8 ambao wameianza kazi ya Mungu kwa kujitoa kikamilifu kwenda nyumba kwa nyumba na maofisini kuifikisha Injili kupitia vitabu na machapisho mbalimbali ndani ya miezi mitatu. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini mkoani Mbeya, ni Longida Laiza.
Asante sana Laiza Longida kwa habari hizo, na tunawatakia kila laheri vijana katika kazi hiyo ya uinjilisti.
Na mtazamaji, taarifa hiyo sasa inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George aliyefanya mazungumzo na baadhi ya waumini wa mtaa wa Kihonda. Ni nini wamezungumza? Basi tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Naam, kivulini ya leo inatoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kihonda. Tupo hapa kwa ajili ya makambi ya mwaka wa 2022. Tunakumbuka moto wa makambi nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Nami nimeungana na waumini wenzangu watueleze namna gani ambavyo wanaguswa kushiriki makambi au mkutano huu wa sikukuu za vibanda katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania. Pembeni yangu yupo mwenyeji wangu ambaye tunakwenda kuzungumza naye tu machache. Karibu sana.
Asante.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Tueleze majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Krista Lawrence Kipingi, ni mshiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kihonda.
Hongera sana kwa makambi.
Namshukuru Mungu.
Tueleze wewe kama muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kipi ambacho unakipata katika sikukuu hizi za vibanda?
Vipo vingi ambavyo navipata na mara nyingi huwa nakuwa na shauku na hamu ya kufikia sikukuu hizi za vibanda. Kuna mambo mengi sana ambayo tunayapata, na kikubwa zaidi ambacho tunapata, tunashukuru kwa mafundisho makuu ambayo yanakuwa yanatolewa na wachungaji, mafundisho ya ndoa, mafundisho mbalimbali. Hasa leo nigusa ni mafundisho kuhusiana na Roho Mtakatifu, namna ambavyo anafanya kazi katika maisha yetu na namna ambavyo liwe hitaji la kila mshiriki kupata uongozi au kupata na kuomba ujazo Roho Mtakatifu katika kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo yako mengi ambayo tunayapata na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amina, tumeshuhudia wakati wa sikukuu za vibanda mara nyingi waumini huwa hamjitokezi hizi siku za kawaida, Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, lakini siku ya Jumamosi huwa panakuwaga na watu wengi. Pengine wewe kama muumini ni kipi ambacho umekiona? Ni kwa nini waumini hawahudhurii hizi siku za katikati, lakini siku ya Jumamosi tunaona mkiwa wengi?
Nafikiri watu hawahudhurii siku za katikati kwa sababu wanakuwa wametingwa na majukumu ya kazi ya kila siku, lakini nadhani wengi wao hawajajua maana kamili ya makambi au sikukuu ya vibanda kama ambavyo imefafanuliwa kwenye maandiko matakatifu kwamba ni kwa zile siku saba. Kama ulikuwa na kazi unafunga kazi yako, kama ulikuwa uko ofisini unaomba ruhusa ofisini ili kuhudhuria siku saba zote, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia kwamba Mungu amezitenga miongoni mwa sikukuu ni sikukuu makini. Kwa hiyo watu wengi nahisi hawajajua vizuri umuhimu wa makambi. Kwa hivyo wanajikipu bize na mambo mengine au na mahangaiko tu ya kila siku bila kujua umuhimu wake. Kwa hiyo nafikiri hawahudhurii siku za katikati kwa sababu wanakuwa hapo kwenye shughuli zao za kila siku.
Kipi ambacho natamani uzungumze naye huyu muumini ambaye anatazama hivi sasa?
Ninachopenda kuzungumza na muumini anayetutazama kwa sasa ni kwamba achukulie kwamba siku saba ni sikukuu makini na sio tu zimeanzishwa na wanadamu, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyewaamuru wana wa Israeli kuzitunza siku hizi saba. Maana alikuwa anasema kwamba wataenda watakambika, wataweka makambi, wataweka sikukuu, itakuwa ni sikukuu makini, hakutakuwa na kufanya kazi zozote zile. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu inakuwa ni mwaka mzima, ni vizuri kila mshiriki akajipanga vizuri na kama ni kuomba ruhusa makazini, kama ni mashuleni, kuhakikisha kwamba anashiriki sikukuu hizi vizuri, kwa sababu ni siku zenye mbaraka mkubwa na ni siku ambazo tunakutana na Mungu kwa kupitia mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo nawaasa washiriki wenzangu kuweza kutenga hizi siku na kujiandaa vizuri kuanzia sasa. Kama mtu atakuwa hajashiriki vizuri, basi kwa mwaka unaokuja ajipange kushiriki kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho na kuwahi kwenye vipindi, kwa sababu kuna mbaraka mkubwa na tunakutana na Mungu katika sikukuu hizi za vibanda. Kama washiriki naweza kusema hivyo kwamba kujipanga kuwashirikisha wengine kuna namna tofauti. Namna ya kwanza ni mshiriki mmoja mmoja kwa kila alichokipata kushare na watu wengine. Lakini namna nyingine ni viongozi kutumia, kuna mahubiri ambayo yanaweza kuwa yanarekodiwa, kwa hiyo kuwarushia watu wengine kupata kile ambacho tumejifunza pamoja. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni cha mshiriki mmoja mmoja kuona ni namna gani ambavyo atashare na mwenzie kile ambacho amekipata katika mkutano huu wa makini wa makambi.
Tunapoelekea kuhitimisha, wito wako ni upi hasa?
Wito wangu ni kwamba Yesu anakaribia kurudi. Kwa hivyo kila mmoja ni vizuri aache kujishikamanisha sana na mambo ya dunia, zaidi sana amtazame Yesu. Maana kuna changamoto nyingi tunazipata, kama hatutakuwa tumemshikilia Yesu tutaweza kwenda mbali hata katika ulimwengu huu na kusahau kabisa kwamba Yesu anakuja. Kwa hiyo Yesu anakuja, kila mmoja ajiandae, na hiyo ni hakika anakuja, na anakuja kutupumzisha na shida na kila aina majanga tunayokutana nayo katika dunia hii.
Asante, Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe pia, karibu.
Amina. Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutokea hapa Kihonda. Asante kwako itazama Kivulini. Mimi sina la ziada na kijiti hiki na kirudisha kwako Spora Mseli, uendelee na MBIU ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari za Kivulini. Na hivi sasa mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuwa naye mchungaji Maki wa Marekana katika Sauti ya Mchungaji. Ni hapa hapa ndani ya MBIU ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Idara ya muziki wa Kiadventista katika Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania inakuletea mafunzo ya muziki wa Kiadventista, kozi itakayoanza tarehe 15 mwezi wa 8 na kuishia tarehe 10 mwezi wa 9.
Walengwa ni wachungaji wa mitaa, wazee wa makanisa, waimbaji, waimbishaji, wapiga vyombo vya mziki na wote wenye hamu ya kumwimbia Mungu kwa ubora na uzuri.
Ada ni shilingi 300,000 tu na malazi ni 40,000. Pia chakula ni cha kujitegemea. Kuna hostel na kantini zenye vyakula bora, safi na vya bei nafuu.
Wote mnakaribishwa.
Sasa ninyi watu wenzangu, waumini wenzangu na watu mnaonisikiliza hapa, hiyo yanayotuzuzua zuzua duniani yako hapi? Sasa Sulemani baada ya kufanya yote hayo akaja na findings za research yake. Katika sura ya pili ya mashairi ya Mhubiri anasema, yote hayo nimegundua ni ubatili na kujirisha upepo. Yote hayo, yote tunayopapalika nayo, hivi fanya hivi mpaka tumemwacha Mungu, yote. Yeye akapendekeza mambo mawili na mimi nataka niwapendekezee sasa. Jambo la kwanza ni Mhubiri 12 fungu la kwanza. Akasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yaliyokwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Kumbe kutumia miaka kwa hekima anayosema katika ile Musa anasema Zaburi 90. Kutumia kwa hekima ni nini maana yake? Neno namba 1, mche Mungu. Acha kurukaruka. Mche Mungu. Maisha yako yawe na Mungu. Maisha haya mafupi tumewekwa ili tumtukuze yeye. Kama uliyeko hapa ulianza ukafikiri unafanya kitu cha maana sana, umeanza kupuuza kanisa, umeanza kupuuza neno la Mungu, ninakutolea wito wa unyenyekevu, rudisha mahusiano yako na Mungu. Ndilo la maana hilo. Huyu aliyefanya research wewe hujawahi na hutafanya. Yeye ameoa watu 1000. Yeye amekula menyu hiyo, alikuwa na waimbaji, alikuwa na utajiri kuliko wewe. Anasema dhahabu zote zikawa kama mchanga. Akajenga nyumba ya fahari, akafanya kila kitu, hakuna asichofanya Sulemani. Lakini akasema haya yote nimegundua ni tabu kubwa Mungu amewapa wanadamu. Neno lililo ni ubatili na kujirisha nini? Upepo. Hamaanishi kwamba kutafuta pesa ni dhambi, kutafuta maisha ni dhambi. Hana maana hiyo. Lakini ana maana ya kwamba vitu hivyo vikikutoa kwa Mungu hakuna maana yoyote. La pili akaliandika huyo huyo mhubiri, anasema Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Mambo mawili tu nakupendekezea leo. Moja, mche Mungu. Acha kurukaruka. Huna ujanja wowote wewe. Maisha yako yana Mungu hapa. Na amekudesign kwa namna ya pekee, anataka ufanye. Umche Mungu, uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako. Acha mambo ya ovyo ovyo, acha dhambi, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana haya ndiyo yanayompasa binadamu.
Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na sasa nikualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed.
Zungumza nami kimya kimya. Sauti kali ya mlio wa tahadhari iliyotoka kwenye pembe ilisikika pembezoni mwa mji, ikiwaonya maelfu ya watu waliovurugika. Matangazo ya televisheni yanapamba moto kwa sauti, yakijaribu kutangaza sabuni ya vyombo katika fikra zetu. Katika ujirani, kumerindima kwa kelele za muziki wa sherehe inayoendelea hadi usiku wa manane. Je, hakuna anayeelewa kwamba kimya pia kinaweza kuteka mioyo yetu? Mungu anaelewa kwa kila sauti inayovumishwa kuelekea katika nafsi. Yeye anazungumza kwa sauti ndogo ya utulivu. Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 12. Wakati dunia yote inadai kitendo kwa kelele kuwa nunua hiki, chagua kile, mpigie kura fulani, Bwana anatualika kwa maneno yake ya neema akisema kuwa haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya 1 fungu la 18. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Neema ni mwaliko wa Mungu wa kunong'oneza, ukitukaribisha katika amani tunayohitaji sana. Jiandae kuwa kimya na mwenye furaha kuliko ulivyokuwa, na udumu katika neema.
Mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka kwa channel yetu ya Adventist Review Ministries, channel ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zilizokitwa katika imani, taarifa za mtindo wa maisha zenye afya na makala zinazofanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista wa Sabato duniani na waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki pamoja na marafiki zako kwa kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na kisha unaweza kujiunga kwa channel hii kupitia kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Kwanza, soma gazeti la Adventista wa Sabato duniani, na pili, shiriki channel hii ya WhatsApp na marafiki zako, lakini tatu, maneno ya neema ya kila juma, somo la maombi la dakika 2, lakini pia waweza kutumia ujumbe na kisha kupata mawasiliano yetu mahususi. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Muhula wa 8 wa mafunzo ya muziki wa Kiadventista kuanza Tasuba. Kihonda wajiandaa kwa mkutano wa Net Event 2023. Na katika habari za kimataifa, vijana na wakufunzi kutoka nchi 20 za Ulaya wakutana kupata mafunzo.
Katika habari za muziki na maburudisho, kundi la Sacred latoa wimbo wao wa kwanza wa Santuri Sauti. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini, na tumerejea na hivi sasa tunaendelea kusonga mbele, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Huko Iceland, vijana wakubwa wa kanisa la Adventista wa Sabato na wakufunzi maarufu kama Master Guide wamewakilisha mataifa 20 ya Ulaya. Wamekusanyika pamoja na kukambika kupata mafunzo yao huku wakiwa na moto usemao pamoja wakati ujao. Tunaungana na Naitwe Kimweri Kanana kwa taarifa zaidi.
Unique opportunity for youth leaders to connect and exchange new ideas, skills, and expertise. All this in one of the northernmost countries of the world.
Ni mkutano au kambi la vijana lililounganisha divisheni mbili za kanisa la Adventista wa Sabato, ambapo ulitoa nafasi ya kipekee kwa viongozi wa vijana kuungana na kubadilishana mawazo, ujuzi na uzoefu. Hayo yote kwa ujumla yamefanywa na mataifa ya kaskazini mwa ulimwengu.
Guide Camp Iceland, the future together.
Iceland ni nchi yenye wenyeji zaidi ya 366,000 katika
Another 30 participated in the training session, which also marked the Master Guide Centennial celebration. A 27-kilometer backpack expedition through volcanic formations brought the enthusiastic participants across a still steaming lava crust. They made this trek as a team, excited to learn more about God through nature, His holy word, and shared experiences. The Trans-European Division Youth Department brought many presenters to share with this eager group of Master Guides and leaders.
makutano ya bahari ya kaskazini mwa Atlantic na bahari ya Arctic pamekuwa ni maeneo yenye kuvutia sana na ardhi tulivu. Na hapa ndipo zaidi ya vijana wakubwa 100 walipowakilisha nchi 20 kutoka Ulaya na Amerika ya Kaskazini, ambapo walikusanyika kukambika katika eneo hilo wakiwa na wito usemao wakati ujao pamoja.
It's truly building the unity and cooperation of the Pathfinder movement leadership. None of this will be possible without the sacrifice.
Wengine 30 walishiriki katika mafunzo hayo ambayo pia yalipelekea mshangao na kushangilia kukubwa kutokana na uzoefu walioupata katika maeneo waliokuwa nayo. Kilomita 27 nyuma ni maeneo ambayo yameathiriwa na volkano, ambapo volkano hiyo bado ingali ikichemka. Walifanya mkutano huo kujifunza zaidi juu ya uasili na kumjifunza Mungu kupitia katika maandiko matakatifu.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivyo basi tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunaelekea kule mkoani Morogoro ambapo tunakutana na mchungaji Baraka Butoke ambaye ameongoza ibada ya kuweka wakfu santuri sauti ya kikundi cha Sacred kutoka Kihonda. Mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Ni nani kwenu amekata tamaa, ameomba sana bila majibu, amesubiri sana kwa muda mrefu, hakuna msaada utokao juu.
Usikate tamaa, mtu wa Mungu, omba sana bila Kuchoka.
Mungu ni
Mwaminifu milele zote.
aliahidi atatimiza.
Kwa wakati wake.
Kwa majina ninaitwa Jolvin Jackson Sanga, ni mwenyekiti wa kikundi cha uimbaji cha Sacred kutoka Kihonda, kanisa la Adventista Sabato. Hivyo basi niko mbele yenu kuambia maana halisi ya Sacred, kwa nini tumejiita Sacred, lakini pia kutambulisha wimbo ambao tunaenda kuweka wakfu hivi leo.
Muda ulipofika, Mungu alimjibu.
Tumejiita Sacred kwa sababu kama vijana ni timu tunahitaji kufanya mziki mtakatifu kama lilivyo jina lenyewe. Hivyo basi ndio maana tunaitwa Sacred.
Usikate tamaa, mtu wa Mungu, omba sana bila kuchoka.
Mungu ni
Mwaminifu milele zote.
aliahidi atatimiza.
Kwa wakati wake.
Na tunafahamu kwamba maisha yamegubikwa na changamoto nyingi, watu wengi wamekata tamaa. Katika mazingira hayo tunaweza kuambia nini? Ndio maana tumekuja na wimbo huu Usikate Tamaa, pamoja na kwamba mambo yako magumu, changamoto ni nyingi, lakini bado Yesu yuko upande wetu. Hivyo tunakuambia na wewe msikilizaji wetu, usikate tamaa kupitia wimbo huu.
Mtu wa Mungu,
Omba sana
omba sana
la kuchoka.
bila kuchoka.
Mungu ni
Mwaminifu milele zote.
aliahidi atatimiza.
Kwa wakati wake.
Yeah.
Usikate tamaa.
Anayesikia sauti hii na kutazama, basi avutwe kufanya kazi ya Mungu kwa namna moja au nyingine. Usiache kutufuatilia kupitia akaunti zetu za YouTube, kupitia akaunti zetu za Instagram na mitandao ya kijamii yote kwa ujumla. Tupo huko kupitia jina la Sacred Morogoro. Unakaribishwa sana.
Aliahidi atatimiza.
Kwa wakati wake.
Yeah.
Usikate tamaa.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za muziki na maburudisho. Na hivyo basi, mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Bambino Philip.
Yeye hajasema yuko wapi, lakini anasema Kingo yuko nyumbani anadai chakula kwa mkewe bila kutoa hela ya chakula. Baada ya chakula alicholetewa na mkewe, anapewa bili ya chakula kumkumbusha kwamba mzee, usiombe chakula nyumbani kama haukuacha fedha ya matumizi. Lakini maoni yake Benkiba Benedicto Gilbert anasema kuishi kulingana na uwezo ulionao, usitamani vitu vikubwa au vya thamani ya juu ikiwa hauna uwezo wa kumiliki au kuvipata kwa wakati huo. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media Studio hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya ya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Usiku pia mchana watafuta ya dunia, hayo yamejaa laana, ingawa yanavutia, yawaumiza vijana na wazee pia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Yawaumiza vijana na hata wazee pia. Wengi walikufa jana na leo hawajafikia, na wewe usipojikana kesho hautaifikia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Takufaidia nini ukiipata dunia na vyote vilivyo ndani unavyofikiria, ukapoteza nishani Mungu alokuandalia? Yatafute ya dunia, mambo yasiyochakaa. Kwa nini hutulii unapotazama njia, na wala upangilii unaanza kukimbia? Wajifanya mtalii na kumbe hujatulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Wajifanya una pesa kwa mavazi kuvalia, unajifanya watesa pombe kali kutumia, unajiita profesa unga mwingi kubugia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Ukiwaona wavulana moyoni unazimia, ukiwaona wasichana moyoni unawafia, kama kichaa mchana nguo unawavulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Utu wako wa thamani Mungu alokupatia, si utupe matopeni mbwa wanapopitia, au pale jalalani wanapokusanyikia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa.